Hivi Simba kweli jana walistahili kupoteza mechi kwa namna ambavyo uliwatazama?
Hapana, nitakataa Devi, kwa sababu Simba jana walikuwa wanastahili kwenda kupata matokeo mazuri kwenye dabi ya jana. Yes, kwa sababu ndani ya dakika 25 za kwanza tunaona Simba walikuwa kwenye performance bora sana, walidominate mpira kweli kweli, kwa sababu game plan ya Steven Barker ndani ya dakika 25 za kwanza alikuwa anahitaji kwenda kupata bao la haraka sana, na unaona timu ilikuwa inaanza kufanya high pressing kweli kweli kuanzia eneo la juu kabisa. Kuna muda unaona Yanga building up yao kuanzia down kabisa kwa DJ Diarra walikuwa wanashindwa ni namna gani wanaanza kutoka kuanzia phase ya kwanza, kwa sababu Simba walikuwa wanafanya high pressing kweli kweli. Nini ambacho Steven Barker alienda kumwini kocha wa Yanga ni kwenda kuanza na viungo wengi zaidi kwenye eneo la katikati mwa uwanja, viungo karibia watano. Then utamwangalia zaidi kocha wa Yanga kwenye 4-3-3 yake ambayo ameanza nayo, viungo wake watatu wote Duke Abuya, Mudathir Yahya Basi pamoja na Mudathir Yahya pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, utawatazama kwenye eneo lile walikuwa wanapata ugumu kweli kweli, kwa sababu wana viungo watano Simba eneo la katikati. Jabari yuko pale, lakini Yusuf Kagoma kama kiungo mkabaji. Then utatazama zaidi Anicet Oura akiingia ndani anaongeza namba, Clatous Chota Chama anaongeza namba. Kwa hiyo walikuwa wanawapa ugumu zaidi kweli kweli eneo lile, lakini pia utatazama zaidi Simba walikuwa wanatengeneza baadhi ya nafasi, lakini hizo nafasi wanazitengenezaje? Utamwangalia zaidi upande mwanacheza Libasse Gueye. Jana ni mchezaji ambaye pekee kwangu aliteseka sana, kwa sababu hapting, yani anashuka down anachukua mali, lakini pia utatazama zaidi distance ambayo alikuwa anakimbia ndani ya uwanja ilikuwa ni kubwa sana. Kuna muda mpaka unamwona Libasse Gueye anachoka. Ni namna gani timu inakuwa inaanza kutengeneza nafasi, lakini pia kuanzia phase ya kwanza, ya pili hadi ya tatu ya mpinzani tunafikaje fikaje? Kwa maana viungo wa Simba kama wanakuwa chini muda wote, then unakosa kiungo ambaye ata progress mpira kwa haraka, ilikuwa ni changamoto kweli kweli. Lakini kocha wa Yanga nini ambacho alipaswa kuja kufanya? Game plan ya Steven Barker ilifaulu kwa kipindi cha kwanza, lakini aliposoma mchezo aliamini kabisa nahitaji kufanya mabadiliko ya haraka sana.
Ndio.
Then utatazama zaidi Zukwan alienda kutolewa, then Tule akaingia. Game plan ya kocha wa Yanga ikaenda kubadilika muda ule. Yanga wakaanza kudominate mpira kwa haraka sana. Kwa nini? Zukwani pamoja na Albert Kangwanda, unaona kabisa Kangwanda alikopo kipindi cha pili umuone akienda wide zaidi, anamhitaji aingie ndani. Nini ambacho kocha wa Yanga alikuwa anakitengeneza?
Ndio.
Alikuwa anahitaji namba ziongezeke ndani zaidi. Kangwanda atakuwa ndani.